Mimi mojawapo ya kitu ambacho nakuwa najiuliza sana kwamba hivi jeuri anayokuwa nayo mtu ya kuwateka watu, kuwaua watu, kuwapoteza watu, kuwafanyia mabaya, hivi jeuri yote inatokaga wapi? Yaani anaipatia wapi? Anaipatia wapi? Ya kuwawaisha wenzake. Wakati mwanadamu ni mifunza, ni funzo unanuka. Yaani mwanadamu ni funza, yaani ni funza, mwanadamu unanuka. Jeuri ya kupoteza wenzako naipata wapi? Kwa sababu pamoja na hayo, hata kama unaweza ukawawaisha watu wengine, mimi ninachojua ni kwamba wewe kule ambako unawaisha watu na wewe utaenda, na wewe mwenyewe kuna siku utaenda kule ambako unawaisha wengine. Jeuri yako mwanadamu wewe inatoka wapi? Kwa sababu wewe ni udongo. Yani maandiko ama Biblia ilivyosema kwamba mwanadamu ni udongo, ni udongo kweli, kwa sababu waisha huwa wengine, huwa wenzako kwa namna yote ile, na mwenyewe utaenda kule, na kila mtu atatoa hesabu ya maisha yake, ya vitu ambavyo alifanya duniani. Jeuri inatoka wapi? Kwa sababu mwanadamu, wewe jiangalie, yani jiangalie wewe, uangalie mzoga wote ambao umeoza maeneo fulani ama haujazikwa, wewe angalia unavonukaga. Yaani hivyo hivyo ndivyo utakavyonuka wewe. Yaani sasa na vile unawaisha wengine. Mimi ninachosema ni kwamba njaa kwa namna yote sikufanya wewe ukawa tayari kufanya mabaya, kuwafanyia mabaya watu wengine. Na wewe mwenyewe utaenda vyovyote vile, jeuri yote ile, cheo chochote ambacho nacho, cheo ulicho nacho haina maana kwamba utadumu milele. Haina maana kwamba cheo ulicho nacho ni kwa muda tu, ni kwa kitambo tu. Ni vyema ungejua kwamba cheo ulicho nacho kikusaidia kufanya vizuri, kikusaidia kuamua maamuzi, kufanya maamuzi sahihi bora. Kuna watu akina Magufuli ambao tunawakumbuka, si kwa sababu walikuwa marais, kwa sababu walikuwa na utu, walitanguliza utu na ubinadamu kwa watu wengine. Walitanguliza utu na ubinadamu kwa watu wengine, hasa watu wasio na uwezo. Hivi mwanadamu, jeuri yako ni nini? Yaani wewe ni funza. Yaani ukitaka kujione utakavyokuwa, kauangalie mzoga wote ambao unaoza, umeanza kuoza, funza wanavyoanza kutembea hivi, unavyoanza kutembea kwenye mwili. Yaani wewe jiulize sana, wewe jeuri yako ya kuua watu, kuwateka watu, kuwapoteza watu, jeuri yako inatoka wapi? Kitu gani ambacho kinakupa yani jeuri ya kwamba wewe una uwezo? Mimi ninachokwambia, cheo ulicho nacho nafasi, fedha zozote ambazo unapewa kwa sababu ya kufanya mabaya, kutekeleza mabaya, mimi ninachokwambia zitakutokea puani. Zitakutokea puani, zitakutoka. Fedha ni makaratasi tu kama makaratasi mengine. Umesikia? Ndio maana Mhubiri Sulemani anasema kwamba yaani hakuna kitu kinachopita chini ya jua zaidi ya kula. Mtu akisha kula, akisha kunywa na akijiburudisha, akifanya mema tu. Yaani hakuna kinachopita zaidi ya hicho. Lakini nje na hapo, vyote anavyovihangaikia mwanadamu ni upote, yani ni udongo, ni udongo, yani mwanadamu unasema wewe ni funza, ni funza, wewe ni funza. Wewe ni funza unanuka. Kauangalie mzoga wote ambao upo mahali fulani haujahifadhiwa mahali pake, kauangalie na mwenyewe utakuwa hivyo. Tanguliza wengine na mwenyewe utafuata, na utahukumiwa sana matendo yako na mambo mabaya unayoyafanya na wafanyia watu, na yale mabaya unayofanyia watu wengine, yeye mwenyewe na wewe watakufanyia watu wa uzao wako, watoto wako, mke wako. Kwambia hakuna chochote jambo lote ambalo unalifanya kwa ajili ya mtu mwingine. Upandacho ndicho utakachokivuna.